KTN Leo na Ali Manzu.
Popote ulipo, jioni njema, karibu kwenye taarifa za KTN Leo siku hii ya Jumatatu, ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Disemba 2015. Moja kwa moja mtazamaji, tuanze na vidokezo kabla ya kukuarifu na baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele siku hii ya Jumatatu.
We've had the information from him, and therefore any other thing after this is not necessary unless there is need to clarify a point with him.
Tume ya kupambana na ufisadi nchini yasema haina mpango wa kumkamata Raila Odinga huku wafuasi wake wakiandamana mjini Kisumu. Furaha na shangwe kwa familia moja huko Nakuru baada ya mmoja wao aliyehudumu kwa miaka 25 gerezani kuachiliwa huru. Na tutakuelezea namna Wizara ya Elimu imo mbioni kubadilisha mtaala wa elimu nchini ili kukidhi mahitaji ya ulimwengu wa sasa. Barabara kabisa mtazamaji, ni saa 1 saa za Afrika Mashariki. Hizi ni taarifa za KTN Leo. Jamaa ambaye anayesaidia katika masuala ya kuashiria pale ni William Sila. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini yani EACC imesema haitamkamata kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga au hata kumtaka afike katika makao yake makuu hapa jijini Nairobi ili kuhojiwa. Tume hiyo ilidokeza kuwa Raila Odinga ameweza kuwasilisha hoja zake kupitia mawakili wake. Haya yanajiri huku maandamano ya kumuunga mkono kiongozi wa upinzani yakifanyika mjini Kisumu mapema hii leo. Mwanahabari Hussein Mohamed anatupa taswira kamili ya swala hili ambalo linaendelea kubadili mtindo kila kucha.
Takriban mwezi mmoja swala hilo limekuwa ni kizungumkuti, swala ambalo limeonekana kuchukua mwelekeo tofauti kila kucha. Mapema hii leo afisa mkuu mtendaji wa tume ya EACC alisema kuwa msimamo wa hapo awali wa kumkamata kiongozi wa upinzani Raila Odinga haupo tena kufuatia mawakili wake Raila kuweza kutoa arifa zaidi kupitia barua yao.
We've had the information from him, and therefore any other thing after this is not necessary unless there is need to clarify a point with him based on the statement we've received from his lawyers.
Hata hivyo, alisisitiza kuwa iwapo watahitaji maelezo zaidi hawana budi ila kumuita.
Fursa hii yangu ya leo si ya kuambia ya kuwa hapa pametimizwa vizuri na hapa hapajatimizwa. Kwa hivyo utatupatia nafasi katika uchunguzi wetu, tutaweza kuonyesha ya kuwa ni nini kinaonyesha dalili ya uharibifu.
Chimbuko la swala nzima ni ule mkopo wa Uropa ambao kwa muda sasa umezingirwa na madai tofauti, kila upande ukionekana kuwa kidete.
Makandarasi wa serikali wengi wamekuwa hawawezi kuendelea na kazi manake hawajalipa pesa. Hata wale ambayo wanafanya biashara ya kufanya suppliers hawajalipa pesa, ndio maana hakuna pesa. Alafu tena mwezi jana waliokopa pesa tena, ulijiuliza hiyo pesa imeenda wapi?
Was that money received? The answer is yes. Has that money been disbursed in development projects in various ministries? The answer is yes. Has any money been stolen? The answer is no and absolutely no.
Haya yakijiri mjini Kisumu, wafuasi wa kiongozi wa upinzani waliandamana katika barabara za mji huo kutoka eneo la Kondele hadi katika barabara ya Oginga Odinga. Kwa vyovyote vile, wengi wanasema macho yetu yanapaswa kuangazia swala kuu ambalo ni mkopo wa Uropa, lakini upande wa Jubilee umesema kuwa hakuna fedha zilizopotea. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na kwingineko mtazamaji, baada ya kufungwa gerezani kwa muda wa miaka 25 katika jela la Kamiti Maximum, hatimaye Francis Tobigo amerejea nyumbani kwao huko Nakuru. Francis alitiwa nguvuni kwa kesi ya mauaji akiwa na umri wa miaka 15. Mtazamaji, hii hapa taarifa ya Kamche Menza akielezea mbwembwe za familia ya Tobigo katika kaunti ya Nakuru.
Ni jamaa, ndugu na marafiki waliokusanyika hapa eneo la Wanyororo, kaunti ya Nakuru kumkaribisha Francis Tobigo kwa vishindo baada ya kuwa mbali nao kwa miaka 25. Ni mwana wa pekee kwa Bi Julia Njeri. Furaha iliyoko hapa haifichiki, huku yeye mwenyewe akibubujikwa na machozi. Siku ya leo ilikuwa ndoto kwake.
Nashukuru sana sababu mi ni mgeni hapa, na kusema ukweli nawashukuru sana. Mungu awabariki sababu vile wamenipokea ni kama mi ni mtoto wao kabisa.
Nilikuwa na hakika ya kwamba ati Mungu atanisikia maombi yangu na atanitolea hiyo mtoto yangu, na nafurahi sana sana siku ya leo kwa maana namuona ndio huyu.
Aliwaondokea akiwa na umri wa miaka 15 tu baada ya kutiwa mbaroni kwa kesi ya mauaji. Sasa amerudi akiwa mtu mzima, mkononi akiwa na mfuko huu wa bidhaa zake binafsi.
Kifungo nilikuwa nimefungwa kifungo cha President Pressure, ambapo ndio president anaweza nitoa. Nimekaa hii miaka yote sasa sijaiachiliwa, apili kanikata. Leo ndio nimeachiliwa na president, rais, president wetu Uhuru.
Sasa ni kumwambia tu asanti, hakuna kitu naweza kumfanyia au nini, lakini ni kumshukuru na kumwambia asanti. Hata sasa akiwa mbali namwambia tu asanti. Na
Anasema maisha ya gereza kama kawaida si rahisi, lakini alitafuta mbinu maalum za kushirikiana na askari jela.
Nilijifunza kazi ya mbao, kutengeneza stulu kama hizi, viti, hata zile viti zinakaliwa na wabunge. Sisi ndio tumetengeneza. Niko na grade 1 na ambapo inaweza nisaidia.
Jirani waliofika kumpokea hata nao wameahidi kumsaidia kujiinua maishani.
Akipumzika kidogo kwa muda, nitatuma chairman wangu ya Uwezo akuja amzungumzie, kwa sababu sasa ana kipawa, ana grade, na unajua grade ya prison ni ya juu sana. Kwa miaka 25 ile kazi amefanya huko kwa jela, hiyo lazima hiyo ataweza tengeneza vitu mzuri sana.
Sasa ni mwamko mpya kwa Francis na mamake. Kwa kweli hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kamchemenza, KTN News, Nakuru.
Kwingineko, mtazamaji, ilikuwa ni shangwe, vifijo zilizoandamana na nderemo kwa familia ya William Ombati mwenye umri wa miaka 79 baada ya yeye kufunga ndoa na mkewe Trufena Ombati aliye na umri wa miaka 67. Harusi hiyo, mtazamaji, ilifanyika katika kijiji cha Nyamache, kaunti ya Kisii. Victor Ogale na taarifa zaidi.
Mzee William Ombati alimchumbia Trufena Ombati mwaka wa 1964 na wakajaliwa kuwa na familia. Hata hivyo, wawili hao hawakufanikiwa kufunga pingu za maisha na ilichukua juhudi za mwanao mkubwa ambaye ni kasisi katika kanisa la Kabarak, Paul Ombati, aliyemsihi babake kuchukua hatua hiyo.
Niliona Mungu iko kwa roho yangu. Zamani nilikuwa mbaya, lakini Mungu akasema hapa pahali wewe iko hapa ni pahali mbaya, kuja kwa mimi. Alafu nkakata kauli, kasema lazima nikuje nifanyie Mungu kazi.
Harusi hiyo ilifanyika katika kijiji cha Nyamache, kaunti ya Kisii. Ilihudhuriwa na jamaa na marafiki, kando na wazee wa kijiji waliofurahishwa na wazo alilochukua mzee Ombati.
Nikashangaa, lakini nikafurahi sana, na ikanionyesha kwamba huyu mzee amekumbuka mambo ya Mungu na Mungu anapenda harusi ya aina hii.
Love they have for one another. After getting married for more than 53 years, they still love each other, walking with each other. And this is very exciting and it's something we encourage.
Yeah, niko na furaha kweli kabisa kwa sababu kuona wazazi ambao wamekomaa kiasi wakifunganishwa harusi inapea hata sisi wenye ni wachanga motivation zaidi kwamba inaweza fanyika, it's something which can be done.
Baada ya harusi hiyo, karamu iliandaliwa nyumbani kwao.
Kwenye mseto wetu wa habari, seneta wa West Pokot John Lonyangapuo amelalamikia hali duni ya barabara eneo hilo ambazo huchangia pakubwa kwa ukosefu wa usalama. Na tukielekea katika kaunti ya Nakuru tena, mwili wa mwanamke mmoja ambaye aliuawa wasababisha hofu huko Lanet, na wauguzi katika kaunti za Migori na Taita Taveta waamua kugoma na kutatiza huduma za afya.
Seneta wa West Pokot John Lonyangapuo amelaumu hali mbaya ya barabara kwenye eneo zima la West Pokot na Turkana kwa maisha magumu na ukosefu wa usalama.
Tulilala mpaka asubuhi tukisukuma magari 5 ya polisi na yangu. So ndio nimefika sasa. Hata mkiangalia gari ile kiraka iko ndani na gari mpya tulinunua juzi, sababu ya shida ya huko. Hiyo ndio nichelewesha.
Lonyangapuo alitoa wito kwa serikali za kaunti hizo mbili kuungana katika juhudi za kurekebisha barabara ili kuinua viwango vya hali ya maisha ya wakazi. Wakazi wa Lanet, kaunti ya Nakuru, waliamkia kukumbana na mwili wa mwanamke wa umri wa makamo uliokuwa umetupwa kando ya barabara. Mwili huo ulikuwa na majeraha yanayofanana na ya kisu upande wa kifua. Hata hivyo, wenyeji hao waliojawa na hofu wanashuku mauaji hayo yalifanyika kwingineko na mwili kutupwa hapo. Polisi wamechukua mwili huo huku uchunguzi ukianzishwa. Mgomo wa wauguzi kaunti ya Migori umetatiza huduma za afya huku vibarua nao wakijiunga na wauguzi kulalamikia hali duni ya kikazi na kucheleweshwa kwa malipo.
Nimekuja mimi naambia daktari amegoma na dawa huwezi kupata. Sasa hiyo ndio naona ni shida. Pesa ya kadi inaenda, pesa ya lab inaenda, na huku ukienda kwa NHIF nayo wameongeza pesa.
Iliwabidi jamaa na marafiki kuwahamisha jamaa zao wagonjwa hadi hospitali za kibinafsi, huku wauguzi wa hospitali zingine za serikali kwenye kaunti ndogo eneo hilo wakijiunga na mgomo huo. Tukisalia katika suala la migomo, takriban wauguzi 300 katika hospitali kuu ya kaunti ya Taita Taveta wamegoma wakilalamikia hali mbaya ya kazi na kutolipwa marupurupu yao.
Tatizo la leo ni kwamba tunahitaji kwamba pesa zile ambazo za kupeleka wagonjwa kutoka kituo kimoja cha afya hadi kingine ambazo zimekaa tangu mwaka wa 2010 zikapate kulipwa mwaka huu wa 2015 kabla hatujaingia mwaka mwingine. Pili ni kwamba kila muuguzi ambaye anampeleka mgonjwa kutoka kituo kimoja hadi kingine alipwe hela yake kabla hajaenda.
Hali hii iliathiri huduma za afya huku madaktari wakilazimika kutekeleza majukumu yao pamoja na yale ya wauguzi. Tukihitimishia kaunti ya Uasin Gishu, familia 13 kijiji cha Tachasis eneo la Moiben huenda zikalala nje kutokana na mzozo wa ardhi ya ekari 10. Familia hizo zilinunua shamba hilo kutoka familia ya Katonon mwaka wa 2008, lakini baada ya kifo cha mama mzazi mwenye shamba, mzozo ukaibuka. Jamaa wa familia ya Katonon nao wanadai waliuza shamba hilo kulipia deni la hospitali la mama yao mzazi. Mark Namaswa, KTN Leo.
Kwingineko mtazamaji, ile warsha ya biashara na mauzo ya kimataifa itaanza rasmi hapo kesho siku ya Jumanne, huku hii leo mkutano wa wajumbe wa wanawake ukijadili changamoto wanazopitia kina mama katika ukuzaji wa biashara. Serikali ya Kenya ikitaja kuwa iko tayari kutenga fedha zaidi katika bajeti ya mwaka ujao ili kuwainua kina mama na kukuza uchumi. Mwanahabari Saida Swaleh ana maelezo zaidi.
Ikiwa ni warsha inayotarajiwa kupanua uhusiano wa kibiashara baina ya nchi mbalimbali, hii leo kina mama wajumbe walikutana kujadili baadhi ya changamoto zinazowakumba wanawake katika mchango wao wa kibiashara, ikiibuka kuwa kila jinsi utandawazi unavyokubalika katika mataifa mbalimbali, wanawake wameachwa nyuma.
Like textile processing. And that is the largest employer of women in a lot of developing countries' manufacturing sector. These jobs being migrated to robotics are not replaced by other similar low skill level jobs.
Aidha, wanawake wanaojitosa kwenye biashara hususan wale katika mipaka ya nchi tofauti wanaungulika kufuatia ukosefu wa stakabadhi zitakazowawezesha kujinufaisha kupitia biashara wanazofanya. Hii pamoja na Kenya kujitangaza kuwapa nafasi sawa kina mama ili kukuza uchumi.
Government of Kenya deliberately reserved 30% of all public procurement For women, youth and persons with disability, estimated at Kenya shillings 200 billion every year.
Warsha hii ya kimataifa inatarajiwa kuondoa vikwazo vya kufanya biashara katika nchi mbalimbali, hivyo basi kuchangia kukuza uchumi na hata kuleta maendeleo.
How do we empower the women? The women, particularly of West Africa, marketeers, farmers, they are really the resilience to the economy.
Ni mara ya kwanza kwa warsha ya kimataifa aina hii kufanyika katika nchi ya Kiafrika na hususan Kenya, ikitarajiwa kuhudhuriwa na mawaziri 160 unaofanyika kila baada ya miaka miwili, huku warsha iliyopita ikifanyika nchini Bali. Hii leo pia Rais Uhuru Kenyatta alifungua mkutano wa wajumbe kutoka Uchina, ukiwa ni mkutano wa nne wa aina yake, huku Kenya ikiweka bayana uhusiano wake na nchi ya Uchina katika kuendeleza miradi itakayoimarisha sera za ufanyabiashara humu nchini na Afrika kwa ujumla.
As often, these reforms are neither easy nor are they straightforward. They require far-reaching commitment from all levels of government, often going beyond the immediate concerns of specific accession obligations.
Saida Swaleh, KTN Leo.
Kwenye makala yetu ya elimu na taaluma, ule mkutano hivi sasa mtazamaji, tunaarifiwa kwamba unaendelea hapa jijini Nairobi, na miongoni mwa washikadau wa elimu kwa dhamira ya kubadilisha mfumo wa elimu yani 844. Wataalamu wanasema kuwa mfumo huo haukidhi mahitaji ya kimsingi hata wanafunzi wanapofuzu. Mwanahabari Paul Nabiswa amefanya tathmini kuhusu hali ya elimu hapa nchini Kenya.
Priyanka Ndon, Shankargar Patel, Ajay.
Wakipokea uwezo wa kuhudumu katika fani mbalimbali kwa hisani ya vyuo na taasisi nyinginezo, waliofuzu hububujikwa na furaha chungu nzima kwa misingi kuwa watakuwa watu wa nafasi ya hali katika huu ulimwengu wa Kenya wa nipe nikupe. Na kwa sababu hiyo, vyuo vimesambaa nchini kote kwa kasi ya uyoga, huku maelfu ya wanafunzi wakifuzu katika nyanja mbalimbali. Wengine hujipata katika burudani ya ufanisi wanapomaliza kozi zao vyuoni. Hata hivyo, mbali na jitihada zote hizo, mfumo wa 844 umetajwa kuwa mrundiko wa masomo unaoacha wanafunzi wengi kutoweza kukabili uhalisia wa maisha katika ulimwengu wa kazi. Mkutano unaoendelea Nairobi wiki hii unalenga kupata ufumbuzi wa tatizo hilo. Hili la upungufu katika mtaala wa elimu ni jambo ambalo hata katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang anakiri.
It is good practice to review a curriculum after every 5 years. We have not reviewed ours for 13 years. And therefore there is need to relook at our curriculum so that, one, we align it to the stage at which we are in as a country. Two, to align it to our Vision 2030, which came after that 13 years. Three is the most critical is to align it to our constitution.
Mapungufu mengine yaliyotajwa kutokana na tafiti kadhaa zilizofanywa katika mfumo wa sasa ni kuwa wanafunzi wengi wanatayarishwa kupasi mtihani tu. Kutokana na hilo, kumekuwa na uchu wa wizi wa mtihani na hata walimu kadhaa mwaka huu walifikishwa mahakamani kwa madai ya kuiba mitihani. Hata hivyo, waziri muhusika siku hizo Jacob Kaimenyi hakuonyesha uzito katika swala hilo ambalo lilikuwa limetawala mitandao ya kijamii.
As per the KNEC Act, it is absolutely illegal. It is wrong for anybody, including newspapers, including newsmen and women like you, to transmit whether a real exam or a fake exam. In fact, if you do that and you are caught, it is punishable by a maximum sentence of 10 years. 10 years. You can also be fined 2 million shillings or both.
Mfumo wa zamani wa elimu unadhaniwa kuwa bora na waliopitia mkondo huo uliokamilika mwisho mwisho wa miaka ya 80 waliiva sawasawa katika nyanja walizosomea.
Si hayo tu, mfumo wa sasa umelaumiwa kwa kufifisha uwezo wa taasisi nyingine zinazotoa mafunzo ya astashahada, yani certificates, na stashahada ukipenda diploma, kwa sababu baadhi ya taasisi hizo zimebadilishwa na kuwa vyuo vikuu. Mapendekezo ya sasa yanalenga kubadilisha sura ya elimu kutoka chekechea, shule za msingi na upili, hali kadhalika taasisi za elimu ya juu, na mpango huo unatakiwa kutekelezwa kuanzia mwaka 2018. Kwa hivyo kizazi cha sasa kinapojikakamua kuandika nuru ya elimu, kinatakiwa kujitayarisha kwa mabadiliko makubwa katika siku zijazo.
That was mixed with the solution.
Paul Nabiswa, makala ya elimu na taaluma, KTN Leo.
Na mtazamaji, ni Jumatatu ya pili kama sijakosea ya mwezi huu wa mwisho wa mwezi, yani ya 12, yani Disemba. Na hebu tuangazie sasa namna biashara zilivyofungua biashara zake katika soko la hisa mapema hii leo hapa jijini Nairobi. Naam, karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za michezo. Kabla ya kuendelea na taarifa ambazo tumekupangia ni kwamba timu ya Kenya raga ya wachezaji 7 naarifiwa kwamba imewasili hapa nchini mapema jioni hii, na taarifa hiyo tutakuletea wakati ambapo mwanahabari ambaye atakuwa amewasili na taarifa hiyo. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba kinyang'anyiro cha kombe la Mureithi kiliingia tamati hapo jana, ambapo Utawala walichukua ushindi baada ya kuwafunga Dallas FC mabao 5-4 kupitia mikwaju ya penalty. Mashindano hayo ambayo yalitazamiwa kuwapa nafasi vijana hasa wale wanaotoka sehemu za vitongoji duni kuonyesha uweledi wao yalivutia mamia ya mashabiki wakiwemo naibu mkufunzi wa Harambee Stars Musa Otieno na Mahmoud Abbas.
Baada ya kutifua vumbi kwa takriban miezi miwili, timu bora zilipambana hapo jana katika kinyang'anyiro cha kombe la Mureithi.
Katikati mwa uwanja kijana yule
Utawala United walichuana na Dallas FC katika fainali ya kinyang'anyiro hicho iliyogaragazwa katika uwanja wa Soweto eneo la Kayole.
Alex Nyagweno, Nicholas Ayala
Ilikuwa mechi ya nipa nikupe, na baada ya kutoka sare kapa katika muda wa kawaida ikabidi iamuliwe kupitia matuta. Utawala waliibuka washindi baada ya kufunga penalti zao zote huku Dallas wakipoteza moja.
na wageni wetu waheshimiwa ambao
Washindi walitia kibindoni shilingi 200,000 na waliomaliza wa pili wakatunukiwa 150,000. Katika mechi ya kutafuta mshindi wa tatu, FC Baka waliowapiku Kinsa na kukabidhiwa shilingi 100,000.
Of the cup was just to bring the youth together, the youths who are engaged in drugs, and now we saw an opportunity to bring them together.
Mabalozi wa michuano hiyo walikuwa naibu mkufunzi wa timu ya taifa Musa Otieno na aliyekuwa mlinda lango almaarufu Kenya One Mahmoud Abbas.
I think we need a lot of things, and those are the changes which we are talking about Kenyan football, because we need to go to the grassroots.
Mtaa kama huu, saa kama hizi ungekuta watoto wote wako katika maeneo ya starehe, lakini kutoka mechi hizi zianze mambo yamekuwa ni kama mnavyoona. Wewe angalia crowd ya sasa, hamna ilikuwa.
Mashindano hayo yaliyonuiwa kukuza vipaji vya kandanda hasa kutoka vitongoji duni yalijumuisha timu 38 kutoka mikoa minne ikiwemo Utawala na Soweto. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Na kwingineko, mabingwa watetezi wa ligi ya klabu bingwa bara Ulaya, klabu ya Barcelona ya Uhispania wamepangwa kuchuana na Arsenal ya Uingereza kwenye raundi ya 16 ya bora ya kinyang'anyiro hicho. Na kwenye kinyang'anyiro, kumradhi, mabingwa watetezi wa ligi ya Uingereza Chelsea nao pia watamenyana na mabingwa wa ligi ya Ufaransa yani PSG. Mtazamaji, hii hapa ndiyo orodha namna mambo yalivyokuwa kwenye michuano hiyo.
Mtazamaji, naarifiwa kwamba klabu ya Arsenal ya Uingereza imepata mteremko kwenye michuano hiyo. Hata hivyo, mambo ndivyo yalivyokuwa na haikupangwa, bali ni ile hali ambayo inafanywa katika kuchagua nani atacheza na nani. Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Ise, asante sana kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Kesho ni siku panapo majaliwa yake Muumba, basi huenda tukakutana tena. Mimi ni Manzu, kwa heri.